Pale hospitali kuna kitu moja ambao wazazi wangu waliambiwa kwamba my lifespan ni 15 years tu.
How old were you when they were being told that?
Vile hizi mafracas ilianza tu, sikuwa nimefika that 15 years, unaona? Wakaambiwa kwamba mtoto yenyu akifika tu 15 anakufa. Na hata hivyo kabla ya hiyo niliambiwa mimi nilinyonya tu for 2 months kwa sababu nilikuwa na nasal congestion, nilikuwa na shida ya kupumua na pia as in my kichwa hapa haikuwa imekutana vizuri kama ya watoto wengine. Kuja waangalie huyu nini, so ilini affect not even in kwa wanafunzi peke yao. Hata ningepanda matatu ni travel nayo maswali ilikuwa mara hata ukilipiwa kiti wengine wanakuambia wewe mtoto amuka. They don't want to understand. Hata venye nilikuwa mkubwa wanasema wewe unaweza simamia watu wakubwa.
Kuna mtu ashai kutupia maneno?
We, wacha tu. Nishai tupiwa maneno hata kwa gari. You know in us, okay, she was that person was a Kale. And then hawakujua mimi ni Mkale. Unajua sisi watu wafupi watu hawajuangi sisi ni tribe gani. Ni ngumu sana. So unless wasikie your accent. So nilisikia mtu akisema kwa Kikale, ni nani alipea mimba huyu sanamu?
Only on the beat.
Hi, good people. This is the Talk It All Show, a very beautiful show which will be hosted by the one and only Lydia Kamano. And this is a show where we'll be doing interviews, people with stories, stories that change life to some of you, to most of you. So stay tuned to this amazing channel so that we can inspire someone, so that we can teach before we expire. Bye-bye. Hi, good people. This is Lydia Kamano, the host of Talk It All. We have come all the way from Eldoret to Kaiboi, Nandi County. We are from Eldoret. It's a long distance, and we have come to visit the one and only Kenyan Gogo. We have come to sit with her down, have a conversation with her, and just listen to her amazing story. I hope it will inspire you. Stay tuned. Come with me. Let's go. Okay, so ni cross, ni cross, ni cross.
Poleni, mlikuja kuteremka.
Eh,
Tumeenda mpaka huko.
Mzuri sana.
habari ya leo.
Karibuni.
Asante sana.
Finally mmefika.
Aki, unaona tumeenda mpaka huko. Tukafika tukasema, na mbona imekuwa mbali hivi? So tukauliza mtu akatuambia mmepita Catholic.
Aki kweli. Oh.
Uko poa lakini ndio tumefika, tunashukuru.
Niko poa labda nyinyi.
Yes. Hi, good people. This is the Talk It All. This is a very beautiful show that is hosted by me, Lydia Kamano, myself. And today we have an amazing guest in studio with us. Before I bring the guests on board, if you have not subscribed, please do us the honors. Subscribe, like, comment, tell a friend to tell a friend about this new amazing show called Talk It All, hosted by the one and only Lydia Kamano. And without any further ado, allow me to invite my guests. Hi, ma'am.
Hi too.
How are you?
I'm fine, thank you.
Tueleze majina yako, where you're from.
Okay. Yes.
Yes.
Okay, majina yangu kamili naitwa Caroline Chepchirchir, lakini pale kwa TikTok ninajiita Kenyan Gogo.
Why Kenyan Gogo?
I call myself Kenyan Gogo kwa sababu ya due to public demand. TikTok people waliona heri nijiite Kenyan Gogo kwa sababu because of the Rwandan Gogo mwenye alikuwa ametrend. So nikiingia TikTok, I used to imitate her songs. I used to talk the way she normally talks.
So ikabidi sasa watu waniambie nibadilishe jina nijiite Kenyangogo kwa sababu tunafanana na nafanya kila kitu, almost everything that she does. So that's why the name Kenyangogo came along. In Facebook, I normally call myself Carol Mimi, and in YouTube, I call myself, my platform inajiita Carol Music.
Carol Music.
Yeah.
Okay, before we go to the music part.
Yeah.
Umezaliwa wapi?
Okay, I was born here in Nandi County in a place called Kapkangani Village, inaitwa Simatwa Village. And I am the second born in a family of five children. We have three girls and two boys, sorry.
Okay. How was your childhood life?
Okay, my childhood life, just to be clear, I was born in a good condition, lakini nilipofika 13 years nikaanza kupata complication, nikaanza kupata fractures, na hata hivyo kabla ya hiyo niliambiwa mimi nilinyonya tu for 2 months kwa sababu nilikuwa na nasal congestion, nilikuwa na shida ya kupumua, na pia as in my kichwa hapa haikuwa imekutana vizuri kama ya watoto wengine. So I underwent medication mpaka ikafika mahali when I was in class 7, mambo na congestion ya kupumua ikaanza kupungua. But through my life, nikiwa mdogo, nilipata hizo fractures. I was just, okay, may I say my life was full of bitterness, full of pain. Hakuna siku nilifurahia utoto yangu Because most of my time was I found myself in hospital being admitted due to fractures.
Kwa nini?
Kama si fracture ya kuwekewa plaster ni ya traction. Na as you understand, fracture ya traction unakaa kwa hosi for even 3 months, unaona? Alafu saa unakuja nyumbani unakaa another 3 ndio heal, unaona? Tena uanze kujifunza kutembea kama mtoto mdogo, so ili take long sana. But okay, nilikuwa nashangaa, najiuliza, naambia Mungu, "Why me?" Every now and then, you know, nikianguka tu kidogo, tuseme nikislide, mimi ndio huyo nimevunjika.
Okay. So before we go to how you really ulika fractures, ulikuwa unaingia in and out of hospitals. I know when I'm seeing you, you're a bit shorter than me. Ulizaliwa hivyo, how were the kgs zenye ulizaliwa nazo?
Okay, about the kgs, I cannot lie. Hiyo sikuwahi ambiwa nilikuwa na kg ngapi. But okay, my parents normally tell me that nilizaliwa tu kwa condition mzuri ya mtoto wa kawaida. Yeah. Lakini sasa ile kugrow walikuwa wanaona is like sikui mrefu, unaona? And then you find out that in our family we were two wenye tuko wafupi na tulifuatana. Ninampitia 1 year, unaona, but yeye is a boy sasa yeye. But sasa ile tu nilikuwa na grow, but wazazi wangu tu walikuwa wanaona venye ninakuwa.
But now haukuwa unakuwa in terms of kama vile wale watoto wengine, the normal children.
Yeah, sikuwa nakuwa kama hawa. Yeah.
Did it affect you going to school late? Because now uko in and out of hospital.
Of course. Hiyo ilini affect in fact mpaka high school. Hadi hata college. College nilienda nika enroll. Saa ile nataka kuanza, nikaanza kuwa mgonjwa, kuumwa na mguu. So it shattered my dreams.
Okay.
Yeah.
So like in primary, now that people are seeing you, your height, how did you, ilikuwa aje kwa primary life?
Okay, primary life tuseme, hapo hivi sikuwa nimeanza kuumia umia sana. Haikuwa as in frequent. Juu nakumbuka tulikuwa hata tungeenda mtoni na watoto wengine, tukitumwa shuleni, tunaenda kuchota maji. Hata nyumbani nilikuwa naenda mtoni, naenda kufetch maji ya wazazi wangu. Hivyo tulikuwa tunacheza mpira. I could even walk for a long distance. So si ati ilikuwa imezidi sana. But vile niliendelea kuwa mkubwa, ikaanza sasa kuendelea. And then unaona sasa ukiwa shule, ile Wale wenye mko around na wako around wanaweza kukuelewa, lakini kama kwenda tuseme michezo, mnaenda mchezo, you see how other children wanakutake, unaona? So I used to be center of interest most of the time. Wanafunzi wangejisanya kwangu, wanasahau hata walikuwa wameenda mchezo, unaona? Kuja waangalie huyu nini. So ilini affect not even in kwa wanafunzi peke yao, hata ningepanda matatu ni travel nayo maswali ilikuwa mara hata ukilipiwa kiti, wengine wanakuambia, "Wewe mtoto amuka." They don't want to understand. Hata venye nilikuwa mkubwa wanasema wewe unaweza simamia watu wakubwa. So I used to volunteer kwa sababu hata kama umelipa nini na wana insist, I had to volunteer niwaamkie ndio labda wapishe mtu mkubwa aketi. So nilienda kwa a lot of things nikiwa kwa gari, unaona, kama saa venye nilikuwa nimepata first born wangu nilienda
Before upate firstborn, I really want to understand hiyo venye ulikuwa unapata fracture. Take me through that journey of hospital.
Nilipokuwa napata fracture haswa, naweza sema ili drain my parents. Walikuwa na kazi, sikatai. And you know by then NHIF haikukuwa imeanza kufanya kazi. And then so my dad was a chief but aliretire kitambo. And then my mom also is a retired teacher, but so most of their income walitumia kwa hospitali. Walitumia mostly kwa hospitali.
Because ni Expensive.
But may I say it was not me alone, hata my brother. We used to exchange. Mwingine akiletwa, mwingine anapelekwa hivyo, the same same, unaona? So in short naweza sema iliwa drain sana. So pale hospitali kuna kitu moja ambao wazazi wangu waliambiwa kwamba my lifespan ni 15 years tu.
How old were you when they were being told that?
Vile hizi mafractures zilianza tu, sikuwa nimefika that 15 years, unaona? Wakaambiwa kwamba mtoto yenyu akifika tu 15 anakufa. So my parents knew that tuko na mtu mwenye mwenda zake.
Sorry.
So ilikuwa ni ngumu sana, akaambiwa tena hata kama Mungu anaweza msaidia apite hiyo miaka, asiwahi fanya kosa la kupata mimba, kwa sababu hata kubeba hawezi. Kulingana na Yeah, the doctors.
Doctors? Hao ni Madaktari wanasema hivyo?
They used to discourage me. And in fact, wakati nilikuwa napelekwa hosi, ungepelekwa kama uko in pain. So kwa sababu they are used to seeing you there every now and then, wangesema huyo tumemzoea, mwache tuwahudumie wengine kwanza. And I was like, sasa mimi wamenizoea na I am a normal person na usually niko kwa pain, unaona? So ningewekwa pale kando na mauchungu yangu, and as you know the bone, pain ya bone si ya kawaida, unaona? But ilibidi tu nimekubali juu sikuwa na otherwise. My mama angekuwa hata insulted, anatusiwa, "Wewe mama toka hapa, wewe huwa unakuja tu kwa hiyo hospitali kujifanya hapa unachunga mtoto, unakuja kukula." And then my mama alikuwa analia, yani mimi pia nilikuwa tu najitia nguvu, singetaka kulia.
Pole.
So that was about my, I was on and off. Hospitali ilikuwa kama nyumbani kwangu. And then unaona kitu mbaya ni ile me I felt discouraged at the times kwa sababu you know when it comes to wakati wanafunzi wanakuja kukuhoji, wanataka wajue, so mi nilikuwa nimejulikana kwa cases za bones, so hata sina ile time ya kupumzika kidogo. Wengine wanakuja, ukitaka kulala kidogo, amka, tunataka kukuuliza maswali.
Oh, hawa wanafunzi wa udaktari.
Yeah, those ones. So ilifika point nikauliza Mungu, kwani hata nakumbuka nilicompose song nikiwa kwa bed, nikasema lazima tu nicompose hii wimbo though sijaenda kuproduce, ndio nikuwe nikikumbukia hata watoto wangu wanaweza kuwa wakisikia, unaona, about what I was going through. So hiyo ni vile nilianza kupata fracture. So in my schooling nilikuwa nakazana tu, sikuwa mbaya. Ikafika point nikaenda high school. So kule high school nayo nilikuwa na challenges juu darasa yenye nilikuwa nasomea ilikuwa ya ghorofa. So unaona ile unapanda unashuka, when it comes to break time, lunch break, nini vitu kama hizo, you strain yourself to a point whereby nilipata fracture.
So I got fracture when I was in school, na si kukata tamaa kwa sababu nilikuwa nataka kuchange maisha yangu, nilikuwa na feel like hata siku moja nipate at least kazi, nisaidie hawa wazazi. I was like nataka niwarudishie pesa zenye walitumia zote kwangu. So nilikuwa nasomea kwa dormitory. Walimu pia walikuwa understanding by then.
Ulikuwa boarding?
Yeah, I was in boarding.
Okay.
Walimu walikuwa understanding. Juu nakumbuka a teacher alikuwa aliniappointia kabisa mtu, principal aliniappointia mtu mwenye alikuwa anaenda kufetch chakula ananiletea kwa dorm if the same thing. Lakini kwa hiyo journey ya kukua shuleni, as in kusoma dormitory, ilifika mahali I was disappointed kidogo kwa sababu kuna cook alininyima chakula. And imagine nilikuwa nimemaliza kulipa fee yote, but sasa yeye kabisa alininyima chakula, akasema I was pretending that I am sick.
Kwa nini?
Unaona? To a point whereby ilibidi nimefanya drama. Of course it was not drama kwa sababu ilikuwa lazima nifanye hivyo ndio hata yeye ajue what I was going through. It happened one morning when I was ilikuwa wakati wa si kunywa uji asubuhi. So nikatuma mtu mwenye alikuwa ameappointiwa aende afetch alafu aniletee. Akaambiwa akamwambia asinipea chakula. So hiyo siku sikukula asubuhi, sikukula lunch, supper nikafanya kusaidiwa tu, mwingine alienda akaficha sahani akanifetchia. But okay, morning ilikuwa on a Saturday, it was on a weekend. So mi niliona nisipojitetea itafika a point whereby me, unajua sasa kitambo ifikie pale kwa walimu na ni weekend, itakuwa late na mi sijakula. So kitu nilifanya, nilitoka outside the dormitory, nikatoa hizo ma x-ray pictures zenye zilikuwa za hospitali na dawa, ikabidi nimespread zote kwa corridor. Nikachukua, sijui ilikuwa cup ya nani, alikuwa ameweka hapo kwa penye huwa anaweka tuseme cups za zile unasukua meno, na nikaanza kuigongesha kwa simiti na nika make sure nimepiga nduru mpaka watu wa village wakakuja. Walimu walikuja from teachers quarters, wanafunzi wenye walikuwa dormitory, even the nini villagers. So when the villagers came, hawakujua kwamba, yani they thought maybe I had cerebral malaria. But mimi nilikuwa nataka niwafikie hao watu ili kwamba wakikuja niwaeleze shida zangu, of which that cook did not understand me. So vile walikuja wakaanza kuniuliza kuliendaje, wewe ni mgonjwa. So wakaanza sasa kuingilia walimu, kwani huyu msichana wa watu alikuwa mgonjwa na hamjachukua action, alianza lini? So mimi sasa nikapata nafasi ya kujieleza. So from then nikaanza kutengenezewa chakula, nikaanza kuleta. In fact that person was told to go and cook for me chai fupi. Alafu nikuja nikunywe na hapo. Nikaambia mwalimu no. If suppose akienda kuniwekea kitu na venye anitaki. So alisuspendiwa from job for 2 weeks, lakini vile alirudi alianza kunisalimia kwa heshima na akaanza kunitreat kama any other person.
Wow.
That was in school.
That was in school.
So my schooling nika struggle, nika struggle licha ya kukaa nyumbani at times nikipata fracture saa hakuna haja niende shule hivyo, but venye nilifika form 4 nikapata C minus. So Yeah, nilifanya hivyo.
Congratulations.
Nilipomaliza shule ndoto yangu ilikuwa ni kuendelea na masomo.
Ulitaka kukuwa nani ukikuwa?
I wanted to be a journalist. But sasa my dream of becoming a journalist was shattered.
Why?
But because by then ni vile nilimaliza shule nikawekwa course, nikafanya computer level 1 and 2. Nikamaliza and then my parents, unajua saa watoto tutafuatana na wote, kila mtu alikuwa shule, so I had to pave a way for others wasome kwanza. So ile sasa ilikuwa niingie shule nayo pesa ikakuwa ni shida, unaona, na my dad alikuwa ameretire, so my mom was the only person mwenye anaweza kuwa ana provide the school fees na kusaidiana, na unajua mambo na labda watu wameretire, hiyo pension ni pesa kidogo tu sana. So nikaamua ni wache tu for some time, but I used to tell God one day one time najua nitasoma. Kuna wakati nikaona wakitangaza mambo na scholarship ya KUCCPS.
Nika apply online na nilikuwa tu na imani kwamba nikiapply nitaipata, na kweli niliitwa Eldoret Polytechnic. So ningeenda kufanya entrepreneurship. But sasa the problem now, from Eldoret Polytechnic, by then I was in Eldoret, na nilikuwa nimepata hawa watoto wangu wote. In fact, huyu mdogo alikuwa bado young. But sasa angenizuia nisiende shule.
Ngoja. When did you get your firstborn?
My firstborn nilimpata 2010.
2010. How old were you?
Yeah. Ah, that one I cannot tell.
Okay.
Yeah, I cannot, but I cannot. Yeah.
You are okay.
2010 I was, juu mimi ni mtu wa 83, tuseme nilikuwa na ngapi by then?
Hebu tupige calculation.
33 ama 23 years.
20, yeah. Because tuko 2025.
Yeah.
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 No.
So nilipata firstborn wangu.
That's okay.
Lakini sasa kupata nayo hiyo firstborn, it was a long journey. Kwa sababu unaona sasa my parents walikuwa wameambiwa nisipate mimba na nisikuwe na boyfriend. Na unajua sasa walisahau kwamba hata mi ni human being na kwamba I also have feelings. Hapo ndio walisahau. So my mom was like, "We mtoto wangu, usijaribu, usijaribu, usijaribu." So I found myself nimeingia kwa hiyo trap. Na saa vile niliingia hiyo trap, I was not at home. Nilikuwa kwa cousin wangu mahali panaitwa Kapseret, karibu LD huko. So ikawa nimepewa na mtu nimfunzie mambo na computer packages. So akanipea niishi nyuma. So hapo ndio mambo ilichemka. Nikateleza tu, sijui sasa kaa ilikuwa ni bahati mbaya ama ilikuwa mzuri, Mungu peke yake ndio anajua. But when I look at my girl, I just feel blessed.
Wow.
Unajua sasa hiyo time ilibidi nimejificha. Nikajificha, my parents wasijue anything up to when nilikuwa 8 months pregnant. Na hii ili happen nilipoenda clinic. Unajua ilifika point nikaona hii nisipojisalamisha itafika mahali sasa nitakufa. But mambo na food na nini, nilikuwa nimejipanga. Mimi
Ngoja. You know, I'm imagining the doctors had already warned your parents kwamba usipate ball. There are some repercussions. You went ahead and got pregnant. How was your pregnancy journey?
It was not that good kwa sababu unajua sasa kuna changes kwa mwili. Yaani mi hata venye nilikuwa pregnant, I thought I was sick. And you know what I did? Nilienda nikaambiana mnipime tu AIDS. Kwa sababu sikujua kukuwa pregnant ina test aje. Unaona?
Yes.
Nilikuwa na feel changes zingine mbaya mbaya. So ile nilikuwa peke yangu, sikuwa najua. So vile niliambiwa kwamba I'm pregnant, bas. Nikasema sasa the only thing I'll do ni Mungu tu, ni mimi na Mungu tu.
Exactly.
Nikaanza, nilikuwa naombea mtoto wangu akiwa kwa tumbo, na mimi watoto wangu wote huwa naonyeshwa before ni give birth. When I was 5 months pregnant, nikaonyeshwa na msichana. Na nikamname, watoto wangu huwa nawaname kama wako kwa tumbo. Nikamwambia Mungu, "I am going to name my baby Gillian Blessing. Na Mungu, if at all utanipea successfully, kando na vile watu walikuwa wamesema, huyu mtoto nataka akuwe baraka na akutumikie." Na Mungu alisikia maombi yangu kwa sababu hiyo vile ilifika sasa hiyo 8 months. Unajua nilikuwa, I used to buy maize, beans, hizo vitu wenye wanasema wanalishia wamama wakijifungua, si ndio? And then I used to hide them under the bed. Such that wazazi wangu wakilearn kwamba I am pregnant na wanikatae, nitatafuta tu rafiki nimwambie, "Wewe nilishe tu." Unaona? So nilikuwa negative, nilikuwa nimefikiria vitu mbaya mbaya. Alafu nguo nilikuwa nimeanza kununua. Nilijua ninazaa msichana nikiwa na 5 months pregnancy. So nilikuwa nishanunua everything, ilikuwa intact.
Wow. Na I don't know if you're willing to answer this. Maybe the father to your daughter, was he there by your side?
You know, I think that one sisema. Unajua saa the person I got the child with was an orphan. Hakuwa na nyumbani na pia yeye alikuwa anasaidiwa. Alafu unajua ile kalongo tu cha mama cha baba hivyo. Saa naye akaniruka.
Okay, yeah, so alikuchapa character development.
Akanichapa character, anasema hata yeye penye ako yeye ni mkimbizi na hakuna venye atanisaidia, sasa nitakupeleka wapi? Me, I normally stay with my shosh, my shosh.
Oh.
So hivyo akaniruka.
Sasa ukabeba mimba peke yako.
Nilibeba, nilibeba nikiomba tu Mungu, nikiambia Mungu saidia. So vile ilifika 8 months sasa, nikaamua sasa kwenda clinic. So vile nilifika pale hata kuapproach daktari ilikuwa ni hard. But ilibidi tu kwa sababu sikuwa na otherwise. So pale nilifika hapo nikakutana na daktari, tukaongea na yeye, nikamwambia, "Woi, mimi my life is in danger." Unajua sasa ile ulikuwa ushaambiwa, wewe unakaa tu ukijua maisha yako tu iko hatarini. So I was like, my life is in danger, nataka tu ni advice. Na sasa unajua mimi nilijua kwamba kuabort ni dhambi And then mimi sitaki kufa.
Ni mbaya.
Unajua mimi I've been positive all the way. Nikasema sitaki kukufa. Na sasa hata hivyo ilibidi nikaretain tena hiyo mimba kwa sababu I wanted to prove those people wrong, especially the doctors, that ninaweza.
Amen. Amen.
Nilikuwa na hiyo energy kwamba mimi ninaweza. So ikafika hapo nilikuwa twende prayer day ya my sister alikuwa high school. But sasa family wakatumana wakuja wanicollect ndio twende tukutane Kapsabet. It was Kapsabet Girls in Kapsabet Girls. Nikakataa. So I had to send someone sasa aenda atoboe story. So mtu nilituma naye vile alifika pale akajua au vile mamangu alikuwa mkali. So she had to use another person ndio ifikie mamangu. So vile ilimfikia mamangu, ati alisema, "We mtoto wangu we." That was the first thing alisema. Alafu sasa ile watu wakaanza kumwambia hapana. Huyo mwenye alimtuma akamwongelesha, akamwambia she is in good condition. Akamwambia ako na how many months pregnancy?
Yes.
Akasema amefika 8 months. Aje sasa, kwani huyu mtoto alikuwa anafanya nini? Nakumbuka tu, unajua nikiwa na 3 months nilikimbia nyumbani. So nilikuwa na call madhe, namwambia nitumie transport nikuje nyumbani niwasalimie. Madhe ananiambia hapana, we kaa tu, hatuna pesa but patikana ukuje.
Kuja.
Nikamwambia mnanikataza nikuje kwetu. Na mimi nilikuwa nataka wanione ndio sasa maneno ikiharibika na huko nikienda missing ndio wakati nikienda missing na nimeona nyumbani ilikuwa imekuwa long.
Wakati utaanza kupotea hawatakuwa na maswali mengi. Yes.
So ile sasa vile aliambiwa, she had to call my uncle because my uncle naye alikuwa mkali. But unajua response yenye my uncle alimwambia ni kwamba shida ni nini? Si uache akuwe na mtoto wake. Hata kama atataka mtu wa kumsaidia, mnataka tu akae kama miti without mtoto.
Wow.
So my mom sasa akaanza ku cool down, akatafuta mtu mwenye anakuja tukae naye. But sasa from there wakaanza ku take care of me, but walisema sasa nisiende home, heri nikae juu nilikuwa naenda clinic referral. Ndio in case of anything I go there.
Unaweza enda hosi.
So ilifika mahali, so unajua watu wa surgery wa CS mnafanyiwa before 9 months. Nikaenda nikapata my beautiful daughter anaitwa Gillian Blessing.
Wow.
She is now in form 2.
Wow.
Nikimwona I feel strong. She is my source of strength.
Wow. Wow.
Na ni yeye ndiye amenifanya nikuwe mama. Yeah.
Amen.
Yeah.
How did the society and also people react? Sometimes people judge us by our heights.
Yes.
Na mtu anakuona na mtoto. Kuna mtu ashai kutupia maneno?
We, wacha tu. Nishai tupiwa maneno hata kwa gari. You know in us, okay, she was that person was a Kale. And then hawakujua mimi ni Mkale. Unajua sisi watu wafupi watu hawajuangi si ni tribe gani. Ni ngumu sana. So, unless wasikie your accent. So, nilisikia mtu akisema kwa Kikale, ni nani alipea mimba huyu sanamu?
What?
Si uongo. So mi ilibidi tu nimevumilia, sikumjibu anything, but mimi nilivumilia hadi time yenye ilifika tushuke. So they called me idol, as in sanamu, unaona? But mimi nilijifunza kuwa positive in everything. Kwa sababu hata apart from that, unajua nilikuwa nimepitia mengi. But I knew God is there for me in everything. Mi huwa siangalii mwanadamu, mi huwa naangalia Mungu kwa sababu ni yeye ndiye amekuwa akinitetea kwa kila jambo.
Na ni yeye ndiye anaelewa why he brought me to this earth. So challenges ziko sana. Challenges ziko.
How were you able to raise your daughter na uko shule?
No, by then nilikuwa nimemaliza shule.
Ulikuwa umemaliza.
Nilikuwa nimemaliza though sikuingia mpaka nikamaliza computer packages, nikaingia level 2 pia nikamaliza. So nilimraise tu though in hardship, maisha ilikuwa hard sana. Hadi nilikuwa na ulcers, nilikuwa nimedevelop ulcers. Mimi sikuwa nalala, mimi nilikuwa nawaza usiku yote mpaka asubuhi. Saa 9 asubuhi ndio nilikuwa napata maybe na gain usingizi ndio na, but kuna one day nilimwambia Mungu, unajua Mungu wetu ni wa kusikiza. Mungu wetu ni wa kutusikia. Nilimwambia Mungu kwamba nataka uniondolee mawazo, nataka uniondolee, nilikuwa na kitu nashtuka. Nilikuwa nikikaa nashtuka most of the time. Na najua hiyo ndio ilichangia mimi kuwa na ulcers. But vile nilipiga magoti nikamwambia Mungu, naomba tu unipe a peace of mind. Badala ya kushtuka kushtukia kitu nifurahie. Yaani nilale nipate usingizi kama watu wengine. Unajua nilipona.
Wow.
Nilipona kabisa.
Wow.
So nikaraise watoto wangu vizuri.
No, that is the first born. Ulichukua muda gani tena ukapata another second born?
I took 5 years.
5 years. Now have you gotten somebody who is a responsible man?
No. Well, unaona when I was in high school, I used to tell God I want a person. Nikasema, nikataja hadi tribe, nikasema nataka nikikuwa mkubwa nipate tribe fulani na nipate hustler.
Eish.
Na hivyo ndio nilipewa mzee. Na nikapewa hustler na nikapelewa kwa kanisa ndani.
Wow. Wow.
So tukakutana, tukaishi.
Alikupenda bado na mtoto wako mwenye ulikuja Wow.
Sana. Sana kabisa. Alinitreat vizuri, alitreat mtoto wangu vizuri.
Wow.
Lakini sasa ikafika the year that was 2018 December. So nilikuwa nimeenda home, ile ukijifungua unaenda nyumbani kukaa na wazazi. So yeah, he took care of me for one month. Nikaenda home, kufika home sasa nikakaa hadi December nikarudi. Nikapata ameenda. My last born was 4 months old. Alafu kijana kidogo alikuwa amekuwa mkubwa kidogo. Alikuwa na 3 years. Alafu okay, nikaachwa. Sasa unakumbuka unaachwa ndio uko kwa plot. Au nimedevelop knee problem. Juu hii ndio imefanya hata nikakupata hii wheelchair ni juu niko na plates. Niko na plate hapa kwa thigh, niko nayo hapa chini, unaona?
Okay.
So ilifika na, nafikiri ni kwa sababu ya hizo plates ndio ika affect.
Oh, kwa thigh
Though I was told the knee cartilage is worn out and that inafaa niende kwa surgery. But so nilikataa. Nimekataa mambo na surgery juu unaona karibu my left side, unaona hapa niko na plates mbili, hapa niko na moja na hapo. So let's say my body is full of injuries, is full of screws and plates.
But you are so strong, giving birth to three children. Ay, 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 yeah. With whatever the doctors were saying, then you must be a God's child.
Yeah. And in fact, God has been faithful to me. Hajai ni let down. Juu I remember during pregnancy, hao watoto wote sijai pata shida yoyote. In fact, I used to walk mpaka soko, enda kuwachagulia manguo narudi hivyo. Sasa unaona ile situation nilikuwa by then, shida nini, unaona? But nilikuwa ni kung'ang'ana tu, alafu mzee wangu pia hakuwa na kazi, kwa mambo na vibarua vibarua hizi, nafikiri hata ni umaskini ilifanya tukaachana.
Na kuna time wakati uko umebeba ujauzito wa the three children, ushaikaa chini ukafikiria ama nitaweza pata mtoto mwenye anaweza pata shida kama yangu?
Niliambiwa, unajua sasa nini, madaktari, sorry, madaktari walikuwa open, wakaniambia this problem is genetic. So hata ukizaa wa kwanza ataanza kuumia kama wewe, lakini mimi I used to pray. Hao watoto wangu wote nilikuwa nawaombea wakiwa kwa tumbo. Kwa sababu nikwambia nilikuwa najua majina. Nilikuwa naombea Gillian, Mungu bless Gillian, I cover my daughter with the blood of Jesus. Asiundergo chenye nimepitia hivyo mpaka Ian huyo Ayo. So sikuwa naogopa juu nilikuwa najua Mungu naye Anatumia watu wanyonge kuaibisha wenye nguvu.
Amen. Amen. Wow. Sasa umepigwa character development, jamaa ameenda.
Nikakuja sasa nikasema huyu ni God send juu niliomba Mungu nikiwa form 4. Nikasema saa huyu mwenye nimempata ni God send. But sasa hiyo God send ilifika a point whereby tuliachana tu without anything. Mi nilimpata kama ameenda.
Mlikuwa mmefanya maybe like introduction?
Home, yeah, tulikuwa tumeenda home lakini kwao hatukuwa tumeenda.
Okay. Okay. So how has life been raising these three beautiful children?
Life has been hard to me. Sitaki niseme uongo, nimekuwa nikistruggle to a point whereby najua nimeitwa omba omba juu at times huwa na feel mbaya sana watoto wangu wakilala njaa, but huwa nakaa sana tu.
Nani anakusaidia?
My parents ndio wamekuwa wakinishikilia mkono, but unaona saizi wamezeeka, wanajaribu tu penye naweza, and that's the only place I call home. Nimekuwa tu nikitamani sana nikuwe tu na mahali penye tutakaa na watoto wangu, penye tutaita nyumbani.
Pole, it is well. It is well. Utapata tu. So shule, masomo, who pays for their school fees?
Okay, when my daughter was in class 5, by then walikuwa naita class 5, lakini saizi ni grade. Unajua sasa she is among those last watu wa mwisho wa 844. I used to pray God, I used to tell God, Mungu naomba mtoto wangu akifika class 8 apate wings to fly. Na nilikuwa na motivate mtoto right from class 5 hadi ilifika a point nikaita mwalimu hapa juu tulihamia this place akiwa class 5.
Okay. Hapa kwenye tuko?
Eh, nyuma hapa tu.
Okay.
Nikamuita mwalimu nikamuuliza tutafanyaje mpaka mtoto wangu apate 350 and above. Akaniambia your daughter is capable. Akaniambia tutafanya juu chini mtoto wako apate. So niliomba tu Mungu, I used to tell God, aki Mungu kweli usiniaibishe juu mimi sina mtu ndasema atanisomeshea mtoto wangu. Lakini kuna mtu alisimama na mimi, huyu mama mwenye amekuja kusalimia.
Oh, wow.
Alisimama na mimi, she has been supplying fruits kwa hii shule. So alikuwa anaenda kuandika, anamwandikia, yeah, God bless her.
God bless her.
Alikuwa anaenda kumwandikia school fees hivyo hata the same to this. So alikuwa ananiambia in case you get anything small unanipea, but wacha niandikie kwa fruit. So my children have been in school because of her. Na ni yeye ndiye aliniombea shule. Juu mimi nilikuwa nimekuwa reluctant, juu nilikuwa najua sina uwezo, but ni yeye ndiye aliniombea. Watoto wakaenda wakafanya interview, that was 2020, na wakapita mtihani.
Amen.
So huyo mwalimu aliniambia kwamba mtoto wangu atapata hiyo marks, she is capable, wewe tu mkaze. So I used to wake up very early in the morning before aende boarding. Aliingia boarding akiwa class 8, class 7, sorry. So nilikuwa naamka kama mwanafunzi, tunasoma na mtoto wangu, kama ni mtihani tunafanya, naenda kununua zingine, tunakuja tunashindana, namfunza penye naweza hivyo. Lakini at the end of it all akapata 364. Nikashukuru Mungu. So from there we were to go home for an holiday. But sasa ilikuwa sasa nimeenda Januari, watoto inafaa waingie shule. Sasa nitaenda kufanya nini? And my parents siwezi sema wanaweza kunisomeshea mtoto. By then sasa ningeweza bado kutembea. Hata sikuwa nimeanza kutumia crutches, but nilikuwa na limp sana juu hii ni ilikuwa uchungu sana. Kulikuwa na sharp pain yenye ingeweza nipata. Hata nikiketi tu nikiamka nasikia tu, but sasa ile nikasema I have to do all I can to make sure that mtoto wangu amepata scholarship. So
Did she get the scholarship?
Yeah, of course. She's under Wings to Fly scholarship. Na nashukuru Mungu. Ilibidi nimeenda hiyo process yote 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 hadi wakuja kutu access. Nilikuwa nimekata tamaa kwa sababu sasa venye tuliendelea ikaanza kuwa ngumu. Nimeanza kuumwa zaidi, siwezi tembea, but mtoto ananiambia mama kazana tu. So mtoto alikuwa akinishikilia mkono. Tukifika mahali ananishikilia, ananiambia tupumzike hivyo.
Lakini Mungu ni mwema. Mtoto wangu alipata scholarship, walimu cover fully. Hakuna kitu nalipa na nashukuru Mungu.
Amen.
Hakuniangusha.
Nataka tuongelelee about your health. You used to walk, you used to do 1, 2, 3. Saizi unaweza?
Hakuna. Ningeweza to some point. Like last year bado ningeweza kuketi nichotewe maji nifue manguo. Lakini sasa venye nilislide nikafunjika nikafanyiwa surgery wakaniwekea plates. Hii mkono sasa hakuna vile itafanya kazi.
Oh, hii kabisa kabisa.
No, saizi inaweza kidogo.
Kidogo.
By then sasa ilikuwa tu kabisa haiwezi. Unajua sasa kitambo isoe hizo plates ina take time. Nikaenda home December. Kwenda home December ilikuwa imeanza kuheal. So ile unapumzika tu na wazazi kwa shed, nikajaribu kuamuka nikashikilia chini. Ikafunjika.
Sorry.
So sasa hapo ndio nikaona ile kusema umefika mwisho, niliona hiyo siku na macho yangu. Huku sitembei. Hii mkono imefunjika na hii ndio inafaa itumie, natumia crutch moja, hii haiwezi hold crutch na hii pia imefunjika. So
Sasa gani na hold crutches sasa?
Hakuna kuhold. Sasa venye nilifunjika, unajua ile sharp pain yenye inakuwa ya bone.
Yes.
Juu hata ilifanya kak ikafunjika. So I told my parents, mimi siendi hosi. Nisijaribu kuona mtu akiitana sijui gari oh, sijui nini hospitali. Mimi siendi hospitali. Niko na pain yes, but sasa kuenda hospitali mimi I'm not going to hospital.
Kwa nini?
I'm tired. I'm tired of surgeries. I'm tired of everything. You know, nikawaambia mimi nimechoka. So ilibidi kwanza wafanye juu chini wanibebe mpaka kwa nyumba. Tena nikaketishwa kwa kiti. Nikamwambia my dad, if you have money, just send a bandage and painkiller for me. Nikuja nijifanyie first aid. Na hivyo ndio ndakaa. Na nikaambia Mungu, hii nayo, hii ya leo nayo nataka nikujaribu. Yeah, nataka nikujaribu. Na nataka Mungu, nataka kujua hii kweli ni spirit ama ni kitu gani? Kwa sababu why me every now and then me? Hiyo time watoto wameanza kulia. Ndio hii mkono ingine ilikuwa imefunjika, watoto wangu walihuzunika na nafikiri nimeheal, ndio hii ingine inafunjika, nikasema hiyo nayo hapana, siendi hosi.
Na wakati unapitia haya yote, nani anakusaidia nyumbani? Nani anasaidia kufulia watoto, kuwapikia, kufanya kazi za nyumba? Nani anafanya hizo vitu?
Unajua mtu mimi amesimama na mimi ni my dad and my mom. It is good to have your parents. Na hata hivyo kwanza nasema ni Mungu kwa sababu unajua hii mambo yote ni kwa sababu ya neema tu.
Amen.
Ni neema tu imetosha. Alafu another thing, mi waambia watu kwamba it is good to have your own child. Naona wengine sijui wanaenda kutupa watoto kwa maji, wengine kuna kitu ina trend saizi. Watu wanauza watoto wanapeana kidneys. Na anasahau kwamba hiyo kidney anapeana. Mtoto ni kama investment ya baadaye. Itafika hapo ndio mimi sasa sikujua itafika mahali sitembei hivi. Lakini watu wenye wananielewa zaidi ni Mungu kwanza, second ni watoto wangu. They understand me more than even my parents and neighbors.
Amen.
Hao watoto wananisaidia. Like huyu mtoto mdogo amekuwa akinifulia manguo kwa sababu kijana huyo boy hawezi fua. Nguo za ndani huwezi pea mtoto mvulana akufulia. But vile niliumia mikono ni huyu mtoto mdogo. Namwambia ni hivi ni hivi. Ni yeye ndiye amekuwa akiniosha. So it is good to have your own. Me my children, mi sioni kama nilifanya makosa kupata hawa watoto. Juu ilikuwa okay, ilikuwa imefika mahali. Nafikiri hapa ilikuwa turning point. Venye my husband alituacha, maisha ikakuwa ngumu. Kulipa rent ikakuwa ni hard, kila kitu ni hard, unaona? Hadi landlord alikuwa ameniambia sasa wewe hata sikudai, wewe tu hama na vitu zako. So nikaenda home. Kufika pale home nikaona sasa mimi mwenyewe I've been a burden to my parents. Tena nikuja tena ati nikuja nikuwe burden, no. Nikasema tu niko na idea. Na unajua sasa ile idea unajiwekea peke yako. Nilikuwa nimefika hapo, nilikuwa nataka nipeleke hawa watoto wote children's home. Na nilikuwa on that process. Hadi nilikuwa nimetafuta namba ya huyo pastor. Ilikuwa tu niwapeleke. Alafu ni ile nilikuwa na second thought. Unajua saa ukiwa na second thought nayo inakusaidia mahali.
Kitu ikaniambia, kwani saa unataka upeleka hawa watoto waende children's home, alafu saa wewe mwenyewe uende wapi? Kwa sababu nitakuwa valueless kama watoto nishawatuma huko, na unajua sasa huko ukipeleka watoto mpaka 18 years ndio uwaone. Nikajipata kweli mimi ni mjinga, nikasema siwezi. Nikasema the only thing I will do is to depend on God in prayers.
Amen.
So niliomba Mungu, nikaomba Mungu, nikaomba Mungu, ndio nikakumbuka kumbe my cousin ako na manyumba mahali. Nikamwomba, nikamwambia, "Aki, so nisaidie tu, hata kama utataka nikuwe caretaker wako, nisaidie tu ni nyumba moja niende niishi na watoto wangu." Akaniuliza, akaniambia, "Niko na nyumba?" "Yes, tumejenga manyumba do watu wajahamia, ni nyumba za wanafunzi. Unaweza ishi na ni za mabati." Nikamwambia mimi penye nimefikia, mi anything as long as it has a roof, ninaweza ingia ndani. So tukakuja hapa 2020, hatukuwa na tenant hata moja. Tulikaa for one year without stima, without nini, lakini tulisurvive. Tukasurvive mpaka sasa penye niko. So vile nilikaa hapa, nikakaa hapa, nikafika mahali saa nikaona, nikalearn mambo na TikTok. Saa ile TikTok nayo naanza kuwa na follower moja, wawili, watatu hivyo. Tukaendelea, tukaendelea, tukaendelea. Nikasema kama naona watu wanaponea kwa TikTok, mbona mimi nisipush hii kitu pia mimi nipone? So nikapata kwamba kuna watu wana install wifi for free. But you can purchase from there. So nikawaita wakuja kaniwekea wifi. Hiyo ilikuwa mwezi wa 4 last year. Vile niliwekewa wifi, nikaanza sasa kuingia live. Though kuingia live siku ya kwanza ilikuwa ni noma tu sana. Ile nilijiangalia nikatoroka kwanza, nikatoka hapo mbio tu sana. Nikaenda nikagain courage, nikaanza kujitia moyo, ndio sasa hii idea ya Kenyan Gogo ikaingilia. By then Rwandan Gogo was trending. I used to imitate her songs, venye anaimba nini nini. Hapo nikajulikana kwa TikTok. And then sasa ikafika point nilikuwa na share story yangu kwa live. Kuna lady anaitwa Parkutu ako Iraq. Akasema, "Nyamaza kwanza. Wewe ni Mkale?" Nikamwambia ndio. "Unaweza ongea Mkale?" Nikamwambia yeah. Akaniambia, "Hebu toka kidogo." Tukaongea na yeye, akaniambia, "Nimesikia historia yako imenitouch tu sana." Akaniambia, "Nini haswa unataka usaidiwe?" Juu I was crying. Me I told her, mimi nataka tu nisaidiwe na miguu. Nisaidiwe na kitu inaweza nitoa tu nje ya hii nyumba, kwa sababu as you can see all my videos nimekuwa nikifanya nikiketi. Alafu naona ile kuona jua nayo ilikuwa ni ngumu tu sana. Watoto wameenda shule wanarudi jioni. The other girl ako shule, ako mbali. So ile okay, sometimes hao wanafunzi nikipata mmoja na amenisaidia hivi, but ilifika hata mahali nikajifungia kwenda haja kubwa. But hiyo nayo ilikuwa na mambo yake, nikakuwa mgonjwa kwa sababu nani atanipeleka? And then that place nayo kuinama ni ngumu, you don't have, yani tuseme tu ni neema tu ya Mungu, unaona? So akaita marafiki zake wenye wamekuwa wote live. We have Highly Favored, tuko na Shebesha kwa Qatar, tuko na Biman, kuna Fini Mwetisha kwa Nairobi, TikTok family. So wakaorganize wakasema, "Tunataka tukusaidie tu. Umesema unataka tukusaidie aje?" Nikamwambia tunataka tu mninunulie tu electric wheelchair. Nikipata tu hiyo kwanza, the first thing nitoke nione jua, na hata itanisaidia in terms of movement, ndio nione what next, unaona, nione nitafanya nini, kwa sababu as I can see bado I still have got a long way to go in life. Siwezi jiona kwamba nimezeeka sasa nitakufa very soon. No, I still have got a lot of things to do in life. Given a chance, if given a chance, I have, yani na feel kufanya tu vitu kubwa kubwa.
So like, how do you maybe operate kwa nyumba? Maybe tuseme kama ukitaka kuoga, nani anaku, it's your daughter who does everything for you?
No, like okay, nikitaka kuoga naweza shikilia kama kuna mtu anaweza nisaidia nitumie crutches ningeshikilia, but now that I have a wheelchair naweza enda mpaka bathroom. Though saa hizi condition hiyo bathroom nayo si mzuri. As in, tuna avoid vitu kama infection na nini, but I normally use that bathroom at times, natumia beseni kubwa hivyo na masiku zinasonga.
Are you able to stand?
No, I can't.
Hata saizi you cannot, because there's a video I saw you singing.
That was back.
Utatuimbia wimbo moja, but right now can you be able maybe to stand?
I can't.
Walk?
This in left knee is totally paralyzed.
This one.
But I can, ninaweza inini, ninaweza ikunja tu. But sasa unaona siwezi fanya hivi. Ni ngumu. Unless with support.
But this one, right one?
Iko tu sawa.
Iko sawa.
Though hata naye ilikuwa na fractures. Yeah, ilikuwa na fractures kabisa. Lakini sasa kama kwenda kupika nashikilia bed. Unajua kwa room yangu kuna bed, nishikilie niende nishikilie kiti niende kwa kitchen niketi. Hapo niletewe maji ndio naweza pika. Siwezi sema nashindwa kupika. Juu you know my children are depending on me. I'm a breadwinner. Unaona? Na I have to be strong. Yeah. Haifai wajue mama yetu ako weak sana hivyo. Nitakuwa nafanya wakufe moyo.
So Kama wewe ndio unapika nyumbani?
Yeah. Wow. Mi napika. And then my son nimemfunza kupika pia. Ule msichana mkubwa akiwa ndio anafanya kila kitu.
Wow.
Lakini sasa kwenda kwa maduka, nilifunza watoto wangu tangu wakuwa wadogo kufanya shopping, kuidrop. From 2020 sijai move tena ati ninaenda mbali. Not unless kama mtu tu labda akuje na gari lake aniambie nipande ndani. But I believe with this wheelchair I can go far. Yeah, I can go far with this.
At least unaweza fika pale kwa
Sunday mimi ndafika. Kwanza hata sioni ikifika Sunday juu tulikuja juzi niende church. Yeah, I told my pastor nimepata wheelchair na mi hupenda tu kanisa sana.
Nimeona TikTok umeimba ngoma. Unaweza tuonyesha the gospel song that you have sung?
Yeah. We are looking for the great salvation. We are looking for the great impression. We are looking for the great salvation. We are looking for the great impression. My mama, my baba, go for great salvation. My sister, my brother, go for great salvation. My mama, my baba, go for great salvation. My sister, my brother, go for great salvation. Go for great, go for great salvation. Go for great, go for great salvation. Mwambie huyo jirani wako apate great salvation, na watoto pia nao wapate great salvation. Usisahau marafiki wapate great salvation, hata huyo adui wako apate great salvation, apate great salvation, mupate great salvation, wapate great salvation.
Hey! Nasi uko na sauti mzuri. Nasikia you sana na kupigia makofi.
Asante. So, my dream was to go on with the music industry. Lakini sasa mambo na marketing ilinilemea and by then mi sikuwa nimejua kuimba. Like now nikiimba saizi niko na content. Hizo nyimbo zilikuwa, nafikiri nilikuwa bado mtoto mtoto, sijui content, sijui kufanya nini. But now nikipewa tu chance ya kutoa wimbo, I think I can explore the world. Yeah.
Wow. We can give you a chance. There is a studio in town called Light on Production. So once maybe you are ready, we can come pick you, then go with you to LD kwa studio. You can record some songs and then at least zitakuwa released.
Nashukuru sana.
Kabisa.
Kwa sababu with me I have, kila siku napewa wimbo.
Amen.
I have over 40 songs. But sasa nafikiri ndaenda kulingana na venye zinakam.
Yes, that is okay.
Yeah, ndashukuru kabisa. I'll be so much grateful.
Thank you. For that one, I'll talk to the producer. He will do the first song. Your first song for free.
Amen.
Yes.
Amen.
And maybe the other songs we will be able to. Where's it? Maybe there's somebody is watching and would want to pay for you. To record five songs and you do video And everything.
Ndashukuru. Nitashukuru tu sana.
Yes.
Nitashukuru kabisa.
Do you have regrets in life?
Unaona, hakuna maisha inakosa regret, but so mimi kama ningekuwa mtu wa regret, nafikiri singekuwa hapa. Ningekuwa nisha lose hope kitambo. Sidhani hata ningeweza kuraise watoto wangu. But nafikiri Mungu pia alitumia watoto kunionyesha kwamba hakuna Kukosa matumaini kwa maisha. Juu whenever I want to regret nawaona. Siwezi regret. Eh, siwezi. Siwezi kabisa. Penye nimefikia though I am going through ups and downs. Naweza sema siwezi regret. Siwezi.
What are you proud of as Kenyan Gogo? What are you proud of?
The first thing I am proud of to be Kenyan Gogo is I'm proud to be a parent. In fact, I am a proud mother of three. Kwa sababu at times kuna mwingine alikuwa anasema, yani huyu hii kitu kifupi hii kinapewa watoto wenye wako na sura na wengine tunapewa tu vitu vyeusi vyeusi, unaona? So I was like, yani kumbe Mungu naye unaweza fanya mambo mpaka wengine wanaona wivu. Nakumbuka kuna mahali nilikuwa naishi, siwezi sema ni wapi. Kuna mama alikuwa anachapa mtoto mpaka anamuweka teke. Si kujua nitazaa kitu nyeusi kama hii. Ona watu kama naitwa Karo, Karo wanapewa watoto wako na sura, lakini sisi tunapewa vitu nyeusi. Nikaambia mama, usiwahi fanya hivyo siku moja, ujui chenye unafanya. Kwa hivyo mi I'm proud. I'm like any other person, any other parent. Despite regardless of the problems, mambo na labda sometimes tunalemewa nini, lakini niko proud kwa sababu Mungu alijidhihirishia kupitia mimi kufikia watu wengine kwamba hata wale wenye wanadharauliwa ama wale wenye labda wamedhihakiwa wanaona ni kama hawawezi, wanaweza.
Amen.
And I am a living testimony to me. Unajua kama mimi ingekuwa ni kukufa, mimi ningekuwa nimekufa tu kitambo. Kwa sababu kuna situations at times I undergo, naona hii nayo kweli Mungu, mbona umeniondoa ndani? Like okay, when I went to get my last born, hapo ni referral. So ile unaenda kufanyiwa CS and then unajua ile unaambiwa usikule usifanye nini from saa 6 za usiku. So ilikuwa niingie, nilikuwa high risk. So ilikuwa niingie theater. I was among the first people wakuwe theater. That was saa 4 kamili. So hiyo saa 4 nikapelekwa theater. Kufika pale theater, ile madaktari wameprepare everything. Unajua sasa ukienda pale unajua tu hii ni ya kuchinjiwa, hii ni ya kufanyiwa nini. Mimi unajua theater ilikuwa kama home kwangu kwa sababu nilikuwa nimeenda enda mara nyingi. But unaona kuna fear, kulikuwa na fear fulani yenye unaona ama leo naweza pitia hapa nikienda nikiendanga. Alafu sasa unafikiria wale watoto wamebaki nyuma, unasema sasa na ikikuwa hivi na hivi. Basi sasa unaona hapo niliingia nikafanyiwa 1 2 3 karibu kabisa ni, unajua kuna ile dawa unaongezewa na maji ikaushe mate nini everything kwa mwili. Unajua niliwekewa hiyo dawa kidogo, surgeon akakuja akasema tunataka utu excuse, na sijui kama ni kawaida, mi sijui kama ni kawaida. Tumepata emergency yenye ni worst kama wewe but than wewe at you are better off. Nitolewe nje ya theater, nikae hapo nje ya recovery nikingojea wanirudishwe niende kufanyiwa surgery. Unajua naumwa the first thing. Another thing I feel like everywhere kwa mwili imekauka. So hapo ndio nilikumbuka ile story ya tajiri na Lazaro. Unajua tajiri alihangaika to a point whereby alikuwa amwambia Lazaro, "Hebu enda uniekee, uniingishie nipate tu tone la maji, kuja uniekee kwa ulimi." Mimi nilikuwa nasikia koo imedry kila mahali iko dry, but sasa ilifika mahali mi nikaambia madaktari wenye nilikuwa naona wakipita hapo, penye nimefikia I'm not no longer going to lie down on the stretcher. Nafikiri ni kuketi chini na penye nimefikia hamwezi nitesa hivyo. Ati watu walikuja wengi 20 mfululizo, theater zote ziko busy. So like mimi sijui walinionaje kwamba mi naweza vumilia to that point. Ona niliingia theater saa 8 na hiyo ilifanyika tu baada ya one of the doctors, Mhindi mmoja alikuja akaniambia, "Why are you seated?" Nikamwambia mimi penye nimefikia siwezi nikalala tena, kwa sababu nafikiri hii ni mateso, na kama kungekuwa na watu wa media nafikiri hiyo siku ningewaita. Akaniambia, "What is the problem?" Nikamwambia I was to go for surgery. Nishaingia nimefanyiwa 1 2 3. Alafu ananitoa nje naambiwa ati ni pave way for the emergency. Na mimi mwenyewe nilikuwa high risk. Akaniongelesha hapo akaniambia anataka acall doctor mmoja, nurse mmoja naye pia alikuwa ameenda CS but alikuwa home.
Akamwongelesha, akamwambia tu mimi, akamwambia tu kuja utusaidie huyu mama amepitia sana, na akaniambia mi I was willing to assist you, but now that you don't have someone to receive your baby. Unajua pale kwa theater lazima ukuwe na mtu ana receive your baby. Akaniambia lakini huyu mama akubali kuja utasaidia, na kweli alikuja. Akakuja akaniongelesha, nafikiri kama ananiona nashukuru tu sana, Mungu ambariki.
Amen.
Akakuja akanisaidia, huyo muhindi alinifanyia surgery, nikapata msichana wangu.
Wow, she's very beautiful.
Haya, Thank you so much. Thank you so much. So hizo ni challenges yenye mtu at times unapitia mpaka unaona is like your life is at risk. The same thing, challenge nyingine nilipitia tena kwa theater, imekuwa mara mbili, ni hii mkono. Hiyo nimestarve, sijakula, nikaenda theater. Kufika pale kumbe plates zimeletwa from Eldoret. Si hizo. Wameleta za miguu. So nikakaa pale kwa baridi, barafu, unajua unaekelewa barafu ndio damu isigande. Nilikaa for almost one hour. But sasa unaona umewahi kaa kwa theater kwa kitanda ya kufanyia operation mpaka una compose wimbo. Because ningeona hii side, naona hizo vitu wanatumia kufanya operation. Naona hii ingine, unajua ile wakimaliza wananifanyia hivi. So ilikuwa tu ni, no, ilikuwa tu ni mimi na Mungu wangu. Yeah, but Mungu amekuwa akinipigania, amesimama na mimi. Mi nimecome out successfully in all these surgeries.
Amen. I want you to talk to someone who might be watching us na maybe the person is abled differently, maybe because of the height. Some people wanaonanga venye umeisema mtu mfupi wanamdharau. Labda kuna mtu anatutizama na labda that person aliambiwa hawezi fikisha 15 years kama haja pass, hajaenda. Give a word of hope to them.
Okay, what I can tell those people is that binadamu ni binadamu na Mungu ni Mungu.
Amen.
Nafikiri mtu mwenye anabeba maisha yetu, mwenye anabeba maisha yetu mikononi ni Mungu, wala si mwanadamu. Kama mimi ningeeka ama ningekubali kwamba nimeambiwa kweli 15 years, nafikiri hata stress peke yake ndio ingenimaliza. Na kama mimi ningesema nimeambiwa kwamba siwezi conceive, siwezi beba, siwezi zaa, nafikiri hata singeweza kukua mzazi. Kitu ningependa kuongea ni kwamba wale watu ambao mnajiona kana kwamba labda, okay, labda especially those short people. Unajua tunaweza kuwa tumesoma, lakini unaona tukienda interview hatupewi nafasi.
Oh.
Kwa sababu mtu anakuangalia anasema, nikuje niweke huyu kwa reception kwanza, the first thing hafiki kwa kiti juu. Unajua our motto is that we raise standards above heights. Na mtu anapokuona anaona kana kwamba huyu sasa hakuna venye ataweza kusaidia. By the way, watu wafupi, wacha nikuambia, they are small but they are fully equipped. They have something inside them. Si kwamba ati hiyo height inafanya huyo mtu asifanye kitu. Watu wafupi tuko and najua tuko wengi. Like okay, kulikuwa na mkutano KICC ya watu wafupi. Na unajua sasa mimi nilikuwa naona it's like I am the only lady who is mfupi. Lakini vile tulifika Nairobi, niliona sasa watu wafupi, wacha na mimi. Mimi si mfupi. Yenye tukisimama na hao wananifikia hapa. Hadi wengine walikuwa wanatuuliza mimi na brother yangu juu tuko wafupi na yeye. But yes, nilikwambia ako na uwezo, ana drive. Nyinyi kwani mnaenda wapi na nyinyi si wafupi? Wanatuona hivi. Na sasa sisi pia tunaona watu warefu hivi, unaona? But sasa hapo walinitia moyo nikagundua kwamba tuko wengi and they are learned. So what I can say is that when you are uko na disability fulani, usijichukie. Kuna kitu Mungu ameiweka ndani mwako ambaye hata unaweza fanya even more better than ule mtu mwenye ako able. Kwa sababu for example unaweza pata mimi niko mfupi, mfupi hivi na labda sitembei. But the way I raise my children is more of that mtu mrefu. Unaona?
Yeah, true.
Yeah.
True.
So si kwamba ati ufupi ina determine strength ya mtu.
Na I also want to talk to those people who have children with disability. Unajua at times you have people wenye wanaficha watoto, unaona? Hawataki kuexpose watoto wao.
Yes. True.
Acha huyo mtoto atoke nje. Hata kama ni masomo, make sure huyo mtoto amepata, ako na right ya kusoma. Make sure huyo mtoto amepata masomo ya kutosha ili aweze kujisaidia baadaye. Na huenda pia akipata watoto wake kama vile mimi niko na wangu, pia asaidie watoto wake. Hatuwezi ishi kwa kuombaomba. I want to talk to those people, those guardians wenye wanachunga watu wenye wako na autism. Hawa ni watu wamekuwa wakipitia sana. Nimekuwa nikiwaona sana people with autism. Kuna mzazi I came along, yeye alikuwa na watoto wawili na wote wako na autism.
Oh Lord.
Kutunza hawa watoto ni ngumu kwa sababu inafika a point whereby mwingine anaweza sirai, they have confusion. So wanapata hiyo confusion in terms. But I want to talk to those people. Msijaribu kuachilia hawa watoto kwa sababu wamekuwa mizigo kwenu. Kuna watu wanasema labda imekuwa ni laana. Mimi niliambiwa ni laana. Mimi hata nilitengwa. Lakini baadaye vile waliona ho, so anaweza sasa, wakaanza kuwa marafiki zangu. Keep on kusaidia huyu mtoto. I wish I had uwezo. I wish ningekuwa na uwezo. I was thinking of maybe opening a foundation specifically for those people living with autism. Niko na huo mwito wa kusaidia wazazi wenye wanachunga watoto wako na autism. Hao watu wametengwa sana. Wametengwa sana. Forgetting that those people hakuna penye wataenda kwa sababu they must be around for those children. Unajua mtu ako na autism anahitaji ulinzi wa hali ya juu. And kutake care of those people is very expensive. Si rahisi.
Si rahisi.
Eri physical unaweza tembea hata kama utakuwa na crutches ama ukuwe na hii wheelchair inaweza kufikisha mahali. Lakini watoto na autism kuna ile kulishwa, kubadilishiwa everything mpaka diapers na chakula pia inafaa wanunuliwe. Kwa hivyo those people with autism, ningependa tu wenye wana take care of watoto wenye wako na autism, ningependa tu kuwatia moyo kwamba msife moyo. Kuna Mungu aliye juu na anajua mbona anakupea huo mtoto. Nasema ningependa tu kusema kwamba anayejua hatima zetu ni Mungu.
Amen.
We are all here with a reason. Hakuna mtu amekuja duniani bila sababu.
Ukweli.
Yeah.
And maybe if there is somebody who is watching us and you would need support and help, najua TikTok fans wamekupatia hii, but maybe you would need other support. What support will be that?
Okay. Hey. Kitu ya kwanza yenye mimi naweza omba tu kabisa kabisa ni shelter. I need a place penye mimi naweza ita nyumbani, penye hata watoto wangu wanaweza sema pale ni kwetu. Mimi sijali itakuwa ni kiasi gani, as long as ni nyumbani tu penye tunaweza kuwa na watoto wangu. As long as ni nyumbani penye naweza kuwa tu na watoto wangu. Hata nikipata a piece of land, sitaki nijue ni kiasi gani, nijengewe hata nyumba ya mabati 6, tukuwe na mahali penye tunaita nyumbani na watoto wangu, naweza tu furahi sana. Naweza tu furahi sana kwa sababu hata hapa penye naishi I'm not permanent here, nimepewa tu nifanye kusaidiwa na nilisikia inataka sibomolewe na ile unajua kitu ya mtu huwezi kwama hapo. But so my prayer, yani my appeal to Kenyans, ikiwa you are there na unaweza kunipa usaidizi, ninaomba sana unisaidie tu na mahali pa kuishi. And then another thing, naona kwamba nimepata kitu inaweza nisaidia in terms of movement. Tamanio langu ilikuwa ni kupursue my education, lakini saa penye niko saizi sina mtu wa kuachia watoto wangu ili nikaweze kwenda kupursue education. Sitaki tena niwachoshe wazazi kwa sababu penye wamefikia nao naona it's like they need nafuu wamejaribu, Walijaribu kabisa.
They did their best.
So licha hata na hiyo nimeona tayari mimi ning'ang'ana watoto wasome ndio wakuje kunisaidia baadaye. So niko nauza nguo, nimenunua stock kidogo ya nguo but sina site. Sina site ya kuuzia hiyo nguo, inafaa nikuwe na kitu kama shed yenye mvua ikinyesha wakati kama saa hizi ninaweza kuwa na mahali, na kama kungekuwa na mtu anaweza niongezea hata stock, at least nikuwe na a source of income.
Stock yako inakaaje?
Ni nguo za mtumba, ni za duka?
Ni mtumba tu. Ni mtumba tu nimefanya kusaidiwa na hawa watu wa TikTok walibaki na pesa kidogo, wakasema naweza fanya, nikaambia nataka ninunue bale. So hiyo bale, yes, I have it in the house, but sasa I don't have the site penye naweza weka, sina shed, sina cha kuanzia kuchukua penye naweka, unaona. So nafikiri hapo bado tu ni challenge, unaona. Hiyo ni challenge. Alafu nyingine ni hawa watoto wenye wamebaki nyuma. Ningepata tu mtu wa kunishikia mkono kidogo tu, kwa sababu mi niko na imani kwamba huyu mkubwa akimaliza atakuja kuwashikilia kidogo tu, kunisukumia tu wafike mahali. Naweza tu shukuru shukuru tu sana.
Kidogo unamaanisha maybe like school fees?
Yeah, ni school fees.
Na food iko aje? How is food?
Food pia nafanya kusaidiwa tu.
Okay.
Eh.
Where you are right now, are you getting paid? Hata kama ni kidogo.
Okay, yeah. At times naweza lipwa, lakini nilimwambia anisimamie, nilimwambia mwenye anisimamie kununua these plates. They were worth 46,000. So nikamwambia badala anilipe, anisimamie tu aninunulie hizo plates, ndio atakuwa anakatakata hapo. So mi kuishi kwangu na watoto wangu imekuwa tu ni neema ya Mungu, inatosha.
Amen.
Sisemi ni kwamba ati niko na kazi ya kunisaidia nini, hapana.
Okay.
Sitaki kusema uongo. Siwezi sema uongo, ni neema tu.
Wow. But you have a very big platform on TikTok. You can, before maybe God brings us a destiny helper who can open like a maybe duka, kufungulia duka ya kuuza the belts za nguo, maybe you can continue advertising kwa TikTok. Unaona vile unainua nguo una advertise kwa TikTok, si ndio? Before now we are given destiny helper.
Yeah, in fact I can do it, lakini saa the problem now sina ring light. Ningekuwa na hiyo ring light, kwa sababu most of the time nakaa kwa nyumba, ingenisaidia. Unajua ring light unaweza iseti alafu unatumia remote kucontrol. But sasa unajua mimi siwezi kuinua this, mikono iko na injuries. Nikifanya kuinua mkono tu kidogo inaanza kuhurt due to screws na labda injuries. So ningepata ring light for the meantime ningetumia nifanye online. Niuze online, yeah.
Uuze online marketing, that is okay.
Niuze online.
As we wind up, do you feel that there is something you needed to talk about and you didn't talk about? You can tell us.
Kuna kitu nimesahau. I want to talk to men.
Men.
Na si men wote. Unajua kuna men kwa categories tofauti tofauti. Kuna wale wanaume wako na utu, kuna wale wanaume hawana utu, na kuna labda wenye labda wanakufanyia experiment. Wajue sijui nikizaa huyu anaweza nizalia nini. But okay. I'm talking, I want to advocate on behalf of single mothers. We have normal single mothers na tuko na single mothers wenye wako na disability. Ningetaka tu kuambia wanaume kwamba si kwamba mtu akiwa mgonjwa ama labda apatwe na shida fulani unamuacha na unaenda kutafuta mwingine. Kusahau kwamba wale watoto ambao uliwaacha nyuma ni the same na wale utaenda kuwatafuta. It's like you are going back to square zero na ulikuwa umepanda ladder, umefika stage fulani. So ningependa tu kuwaambia wanaume, si wote, wale ambao wanaacha wamama na watoto. Wengine wanasema watoto ni wa mama, si wa baba. Ikiwa watoto ni wa mama, we ni nani kwa hao watoto? Juu nimepitia most cases ya wanaume kuacha watoto, kuacha mabibi zao kwa sababu labda wako na complication fulani, especially people living with disabilities. Kweli umempea kweli huyu mtoto, amekuzalia mtoto, lakini hata kama hutaki kukaa naye, wajibika, saidia. You may not know, maybe huyo mtoto akikuwa mkubwa ni yeye ndiye atakuja kukusaidia.
Atakuwa Exactly.
Hauwezi jua kwamba huyu mtoto baadaye kuwa mkubwa atakuwa kiongozi, maybe hata atakuwa president. Na wewe by then utakuwa umezeeka, unahitaji mtu wa kukushikilia mkono. Unajua kuna kitu kimoja watu wanasahau. Tuna grow na tutazeeka.
Na kama sasa hukukuwa na mtoto, utaomba nani wake akusaidie? Yeah, hakuna vile utaomba mtu atisaidie wako. So man, if I told kuna mtu ameacha familia yake kwa sababu labda ya shida fulani ama magonjwa ama ni tafadhali rudi kwako tu, take care of your children. Ni mzuri kuzoeana na wale watoto so that wakikuwa wakubwa wanakutambua. Lakini unajua kuna wengine watoto wakishakuwa wakubwa na umwambia hatukujui, ulikuwa wapi? Si tunajua ule mwenye alituchunga tukiwa wadogo. Kwa hivyo avoid such things. Nafikiri ni hayo tu.
Does it mean that the father of your children does not support you? Do you talk?
Okay. Hapo siwezi jibu kwa sasa juu sad.
It's okay. It's understood. So may God give you grace.
Thank you.
And you are very strong, hardworking.
Amen. Thank you.
Because I think ingekuwa ni wengine wako in this position yenye your knee, your hands has plates. I mean, mtu angekuwa ame give up kitambo. Hata yani even thinking and struggling for your kids haungefanya.
Kweli.
Ungekuwa umewaacha tu.
Kweli.
Ungesema pia wao wako na kwao. Manake sasa most of the people wanasemanga kwa baba ndio kwao.
And then the baba ako able.
Ako, Imagine, but you have stood with your children.
Me, I'm disabled.
You have stood with them. Wameenda shule. Mwingine ako na wings to fly. That was so good.
Kabisa.
Na ninajua watoto will be a blessing to you.
Amen.
Keep doing whatever you are doing.
Amen.
Unaona venye these people that really stood with you now wakakubuyia the electric wheelchair. May God bless them.
Amen.
May God bless them. May they never lack.
Kabisa.
And I know you will get more people, More destiny helpers That will even help you, because now hiyo mkono, hii mkono yote, you need a help.
Amen. Amen.
You need maybe somebody will help you.
Amen.
You need also to get a land. Ujenge kwako. Unajua ukikuwa na kwako pia it is a good thing. Because ninajua according to you hutaki kurudi nyumbani.
I don't want to be a burden anymore.
Anymore. Yes.
I don't want to be a burden.
And continue being strong.
Yeah.
You look beautiful. That one I'll tell you for free. You are beautiful.
Thank you.
Nobody should tell you that ati sijui you are You are very beautiful.
Thank you. Thank you.
Wonderfully and made in the image of God.
Amen.
Yes.
Amen.
So keep on singing.
Yeah.
Ukitaka tu, ukifeel tu nataka tu kuimba, nimekwambia kuja Light on Production.
Welcome.
The first song that you will sing, we will record it for you for free of charge.
I'll come. In fact, I'll come.
Yes.
Thank you so much.
Aki, thank you so much.
Nashukuru.
Which camera do I look at? So yes, thank you so much, all our viewers, for watching. I know maybe the story has really touched you. I know you are there, you want to support Kenyan Gogo. Maybe you want to buy her land, you want to help her educate her beautiful and wonderful children. The firstborn is, at least tunaweza sema masomo yake is much better, but the two children, if you really wish to be a blessing to her, she will give her numbers. They will be rolling down below, and please be a blessing. A hand that gives is much blessed that ones that receives. So be a blessing to her, and God will really bless you more, even more and more and more.
Amen.
Wakati unapeana ndio unapata zaidi.
Kabisa.
Si ati ukipeana ndio inaisha. When you give, you get more. So may you be a blessing to Kenyan Gogo. Give out your numbers.
Okay. My M-Pesa number is 0790 242 900. 0790 242 900.
Yeah. Thank you so much for watching Talk It All. If you have not subscribed to this amazing YouTube channel, please subscribe, like, comment, share, tell a friend to tell a friend about this amazing new show in town. Be a blessing to her, and the Lord shall bless you more and more. Until next time, it's a bye-bye from Lydia Kamano, host, Talk It All. Bye-bye.
Bye.
Only on the beat.